Somo la ubatizo ni la muhimu sana, ni la muhimu sana, maana hicho ndicho kinachotufanya tujitambue sisi ni nani kwa Mungu. Na usipojitambua kwamba wewe ni nani kwa Mungu, basi ni tatizo kubwa.
Jifunze kuhusu ubatizo.
Biblia ina mabatizo manne ambayo kila Mkristo anapaswa kuyajua na kuhakikisha kwamba yamefanyika au yamefanya kazi kwenye maisha yake. Lakini mara nyingi makanisa mengi yanafundisha mafundisho ya nini? Ya ubatizo, yaani mmoja tu. Kuna aina nne za mabatizo ambazo ni muhimu kila mtu kuyajua hayo mabatizo na kuhakikisha kwamba yamefanyika kuwa halisi au yamefanya kazi kwenye maisha yake. Kila ubatizo una mbatizaji wake. Maandiko yanatuambia kwamba Yesu hakubatiza. Ubatizo wa maji hakubatiza. Kwa nini? Mstari wa kwanza ni kama unasema Yesu alikuwa anafanya wanafunzi wengi na kuwabatiza. Lakini wa pili unakanusha, unasema yeye Yesu mwenyewe hakubatiza. Kwa nini? Aliwaagiza wanafunzi wake wabatize. Kwa maana kwamba Yesu kwa sababu ni Mungu, Mungu huwa habatizi. Au kwa maneno mengine, Mungu huwa haziki.
Mungu akubariki sana. Somo hili kwa urefu liko kwenye akaunti yetu ya YouTube LCCA Church.